Understanding.
Kwa nini tunahitaji uelewa wa kiroho?
To exercise power and authority
Ili kuweza kufanyia kazi nguvu na mamlaka
and their manifestation to be seen
na udhihirisho wake uweze kuonekana
upon each and everything which is not of God.
juu ya kila kitu ambacho hakitokani na Mungu.
Yesu akasema nimewapa mamlaka juu ya pepo, juu ya magonjwa, juu ya kila kitu ambacho kinakuja kinyume na maisha yetu.
Jesus said, I've given you authority over demons and diseases, everything which come against your life.
Lakini mara nyingine hatuoni ule udhihirisho mkubwa
But some other times we cannot see the big manifestation of the authority and power
wa mamlaka na nguvu kwa sababu we are limited by what we know.
kwa sababu hatuna uelewa wa kutosha.
So there is limitation.
Sasa kuna ukomo,
We are limited by the manifestation of power and authority.
kwamba kuna ukomo katika udhihirisho wa nguvu na mamlaka ya kimungu
Kwa sababu we are limited by our understanding.
kwa sababu kumekuwa na ukomo katika uelewa wetu wa masuala ya kimungu.
Amen. If we have spiritual understanding
Amen. Kama tuna uelewa wa kiroho
and exercise it, and exercise power and authority,
na tukaweza kuufanyia kazi na tukaweza kufanyia kazi nguvu na yale mamlaka,
manifestation must be evident.
udhihirisho utakuwa wa wazi.
You cannot see, you cannot experience power and authority more than you understand it.
Hauwezi ukaziona nguvu na mamlaka zaidi ya uelewa wako.
Yaani ni aibu nikumkute mtu kama Paul.
It is a shame to find a man like Paul.
Paul mimi namfahamu, tumekaa naye muda mrefu, ni kiongozi wa vijana.
I know Paul. I have been with him for many years. He is a chairman of YGM.
Alafu nimkute Paul anatembea na chupa ya mafuta,
And then I found Paul walking around with a bottle of oil that every day in the morning when he get to his working place, he applies some oil at his office.
kwamba kila siku asubuhi akifika kazini kwake anapaka mafuta kwenye ofisi yake. Nitamshangaa Paul.
I will be ashamed by you, Paul.
Lakini nikimkuta huyu ambaye ameokoka mwezi wa 7 anatembea na kichupa cha mafuta alafu anakimwaga kwenye mama ntilie yake, naweza nikamuelewa.
But if I find this young man who was born in the month of July, he's moving around with a bottle of oil, and then he pours it around his shop, then maybe I could have understood him.
Lakini nitamtoa nimwambie ondoka hapo uende kwenye viwango vingi, kwa sababu we mwenyewe umebeba nguvu na mamlaka,
But I'll take him, move out of that to another level. Because yourself, you are carrying power and authority.
wala huhitaji kusema toka kwa jina la Yesu.
You don't need to say it. Go away in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mmenisikia?
Do you hear me?
Umenielewa?
Do you understand?
Ndio maana Yesu alipokwenda kwenye mahali pale yule Mgerasi alivyokuwa,
That's why when Jesus went some other place and met that man, the man with demons,
yule mtu aliyekuwa na mapepo, yule mtu mwenye pepo mwenyewe alisema, wewe ni nani Yesu mwana wa Mungu, umekuja kunitoa kabla ya wakati?
that man himself started to speak out, you are a son of God, why you came me?
Kwa sababu mamlaka na nguvu alizobeba ulimwengu wa roho ulijua.
Because the spiritual understood the authority and the power that Jesus carries before he speaks anything.
Mmenisikia?
Do you hear me?
Hallelujah.
Hallelujah.
So it needs our spiritual understanding.
Sasa inahitaji uelewa wetu wa kiroho.
We must grow.
Lazima ukue.
We must grow in our spiritual understanding.
Lazima ukue katika uelewa wetu wa kiroho.
Hallelujah. Kwa hiyo ukifika mahali hata kama ni kazini kwako, watajua ulimwengu wa roho.
Hallelujah. So if you reach a place, even at your working place, the spiritual place, if there is a people who have been tormented in spirit, in a darkness, watakujua.
Na kama kuna watu wanaotumikishwa katika ulimwengu wa roho kwa njia za giza, they will know you. They will know you.
Watakujua.
They will start fighting you.
Wataanza kushindana na wewe.
But they will never, never defeat you.
Lakini hawatakaa wakushinde.
Because your power and authority,
Kwa sababu nguvu na mamlaka yako, hallelujah, hawawezi kushindana nayo.
hallelujah, they cannot fight it. You go a place and you influence that place.
Unaenda mahali na unaacha ushawishi.
Where there is darkness, it becomes light.
Mahali ambapo kuna giza unaleta nuru.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa ameniambia
There is this pastor who told me they fought against me, the place where he started church, to the point when they take him to municipal office.
walimpiga vita sana mahali alipoanza kanisa mpaka wakampeleka manispaa, na alimpeleka nafikiri ni diwani.
And the one who took him, I think it was district commissioner.
Lakini mjumbe wa nyumba kumi akamuita, wale wajumbe wa nyumba kumi wakamuita, akasema mchungaji huyo diwani basi tu ni mtu mbaya.
But local government chairman called him and said, we were never sleeping before.
Anasema tulikuwa hatulali huku, tulikuwa hatulali
This side, we could never have had a good sleep in the night.
kijiji chote hiki, wachawi walikuwa wanatutesa usiku, lakini tangu mmekuja tunalala.
This whole village, which people were tormenting in the night, but since when you came in, we can sleep at peace.
Why? Power and authority
Why?
Kwa sababu ya nguvu na mamlaka
was manifested in that place.
zilikuwa zinadhihirishwa maeneo yale.
Kwa hiyo ufalme wa giza ukaondoka.
So the kingdom of darkness left out,
Kwa maana Biblia inasema nuru inang'aa gizani na giza kamwe halitaiweza nuru.
because the Bible says light will always outshine darkness, and darkness can ever overcome light.
Namba 2.
Number 2,
Why do we need spiritual understanding?
kwa nini tunahitaji uelewa wa kiroho?
To be outstanding and excellent in every area of our lives.
Ili tuweze kuwa wa kipekee na kuweza kufanya vitu kwa ubora katika maeneo yote maishani mwetu, ili tuweze kuwa bora zaidi ama kuwa wa kipekee katika maeneo yote ya maisha yetu.
To be excellent, or to be outstanding in every area of our lives. Whether in business, whether in ministry, whether in your career, whether at your working place, God wants you to be outstanding.
Labda ni katika biashara, labda ni katika huduma, labda katika kazi, labda katika maeneo yako ya kazi. Mungu anataka usimame wa kipekee.
Yaani uwe tofauti kabisa.
That you come out different.
Haiwezekani jamani.
It is impossible.
Mnanisikia wana wa Mungu?
Do you hear me, children of God?
Haiwezekani kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako uwe sawasawa na watu wengine.
It is impossible at your working place to be as equal as other people.
Hayo sio mapenzi ya Mungu.
That is not the will of God.
Lazima kanisa tujue,
The church, we must know.
kwa chochote kile unachokifanya lazima tuwe tofauti.
Over everything, anything that you're doing, we must come out different.
Ndio injili.
That is the gospel.
Manake injili si lazima kuambia okoka.
Because the gospel is not must to tell you be born again.
Hata namna ya maisha yako, namna ya utendaji wako, hii ni injili.
Even the way you live, the way you operate, it is a gospel by itself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nilisema hata kama ukipewa maono makubwa, nikasema hata kama una ndoto kubwa, ukikosa ufahamu hautaweza.
I said, even if you are given big visions, you have big dreams. If you lack understanding, you cannot.
Ndio maana nani Farao akasema katika kile kitabu Mwanzo 41 mstari ule wa 33, hebu nipe 33.
That's why Pharaoh said in the book of Genesis chapter 41,
Anasema, so now let Pharaoh seek out and provide a man discreet, understanding.
basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima.
Amen.
Amen.
And set him over the land of Egypt.
Na muweke juu ya nchi.
Akainuliwa.
And then he was uplifted.
Set him over.
Akawekwa juu zaidi.
Mstari wa 38.
Verse 38.
Anasema, and Pharaoh said to his servant, can we find this man's equal, and in whom is the Spirit of God?
Je, tunaweza na Farao akasema kwa watumishi wake, tunaweza kupata mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake?
Mstari wa 39, and Pharaoh said to Joseph, for as much as your God has shown you all this, there is nobody as intelligent and discreet and understanding.
Farao akasema kwa Yusufu, hakuna mwingine yoyote mwenye hekima na akili na uelewa kama wewe.
Hakuna. Amen.
Amen.
Yaani kazini kwako mwanangu, mimi nakuombea leo tunapojifunza hizi series, lazima umwambie Mungu, I want to be outstanding in my office.
That's at your working place. You must ask God for you kuwa wa kipekee sehemu yako ya kazi.
Yaani lazima, pamoja na kwamba wewe uko chini ya bosi,
Even though you are under your boss,
bosi afike amaseme bwana nani po, naona hapa kuna changamoto.
God, your boss must come and say, Paul, I think there is a challenge over here.
Sasa ulikuwa unawaza tufanye nini?
So what do you think we should do?
Na wewe Paul, kwa sababu ya ufahamu wa kiroho unamwambia boss tufanye hivi na hivi.
And you, Paul, because of the understanding, spiritual understanding, you say, boss, we can do so and so.
Unafikiri huyo bosi atakuchukia?
You think that boss will hate you.
Awe na pepo akiwa na mchawi, lakini hata kuweza.
Then maybe your boss must have a demon or a witch fight you.
Unashangaa we ni binti Beti, anakuja mama mmoja anakuambia, binti yangu, yaani niombee tu, ndoa yangu ina shida, yaani kuna shida hii na hii.
You, Betty. And a woman comes and tells you, surely, pray for me. My marriage is in trouble. There is a problem so and so.
Na Beti unamwambia mama kafanye hivi na hivi.
And you tell him, her mother, please go and do so and so.
Ni mama lakini anaenda kwa Beti.
The big woman, but she goes to a young lady kwa sababu ya uelewa wa kiroho.
Spiritual understanding. Watu wanakutafuta.
People will seek you.
You become a consultant.
Unakuwa mtu wa kutoa ushauri.
Spiritual understanding.
Uelewa wa kiroho.
Amen.
Amen.
Hicho ndio mapenzi ya Mungu. Ndio maana ya kuwa chumvi jamani.
That is the will of God. That is what it means to be a salt.
Chumvi ni kiroho na kila eneo la maisha yetu.
To be a salt is being spiritual in every area of our lives.
Kila tunachofanya kinakuwa ni tofauti, ufahamu wetu.
Everything we are doing becomes different, even our understanding.
Kwa sababu yuko Mungu ndani yetu anayetenda, anayetuongoza, anayetusaidia.
Because there is a God to us who works, who leads, who helps us.
Proverbs 25:2.
Mithali 25.
To have a spiritual understanding.
Anasema it is the glory of God to conceal a thing,
Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha vitu,
but the glory of kings to search out a thing.
lakini ni utukufu wa wafalme kuvifumbua.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mmenisikia?
Do you hear me?
Mungu vitu vingine hafunui
God, some other things he does not reveal them openly concerning your life.
kuhusu maisha yako. Kuna sehemu yako na sehemu ya Mungu ipo.
You have your part to play, and there is a part for God.
Kuna vitu vingine lazima vifichwe.
There are some other things they must be concealed.
Na ndio maana Mungu akaweka dhahabu chini
That's why God put in gold in the land so that people with understanding can dig it down.
ili watu wenye ufahamu waichimbe huko chini. Ndio maana Mungu akaweka dhahabu chini, almasi chini, vyote vile vyenye thamani, vyenye kutamaniwa akaviweka chini.
That's why God put in diamond and gold down in the land. Every precious stone, he put them down in the land.
Sasa huo ni mfano tu.
So that is one example.
Hata maisha yako kuna vitu vingine Mungu hajakufunulia.
Even your own life, there are some other things God has not yet revealed to you.
Kuna vitu vingine Mungu hajakufunulia kwa ajili ya biashara yako.
There are things God has not revealed to you concerning your business.
Lakini kwa maana una ufahamu wa Kristo, unapoendelea kuwa na ule ufahamu, unavifunua ndani ya moyo wa Mungu vile vilivyofichwa.
But because you have understanding of Christ, once you have that understanding, you reveal them open in the heart of God, which are hidden and concealed.
Wewe unafikiri ukiwa na ufahamu mkubwa ukamsaidia mtu kutatua matatizo yake ya ndani aliyokuwa ameyaficha, lakini Mungu akayafunua kwako.
You think if you have a big understanding and help a friend to sort out their inner problems which they hide, but then God revealed them to you.
Mwanangu,
My daughter, my son, haven't you been raised?
hujainuka, haujainuka, haujajulikana.
Haven't you raised? Haven't you get to be known?
Hallelujah.
Hallelujah.
Spiritual understanding.
Uelewa wa kiroho.